Ya haya ndo magari ya Kichina yenye uwezo wa kujizungusha yenye siri za teknolojia ya Crab Mode. Karibu msikilizaji. Leo tunazungumzia uvumbuzi wa ajabu kutoka China ambako kuna magari ya kisasa yenye uwezo wa kujizungusha kwa kutumia magurudumu manne, kugeuka mahali pamoja na hata kusogea pembeni kama crab. Haya ni mapinduzi ya hali ya juu kwenye sekta ya magari ya umeme na China imeshika usukani katika safari hii ya ubunifu wa ajabu. Katika simulizi hii tutaangazia magari yote ya Kichina yenye uwezo huu, jinsi magurudumu hayo yanayofanya kazi, teknolojia zote za kisayansi zilizotumika na kwa nini dunia nzima sasa inaitazama China kama kinara wa magari ya kesho. Hebu tuangalie magari yenye Crab Mode kutoka China. China imeleta magari kadhaa yenye uwezo wa kipekee wa four wheel steering na hata 10 turn 360. Haya ndiyo magari makuu tunayotaka kuangalia. Namba 1, BYD Yangwang U8. Hili ni gari la kifahari lililozinduliwa na kampuni ya BYD chini ya tawi la Yangwang. Hili gari lina magurudumu manne yanayojizungusha kwa uhuru kila moja, yani kwa kila tairi moja. Pia hili gari linaweza kuzunguka mahali pamoja na kusogea pembeni, na pia linaweza hata kuelea juu ya maji kwa sekunde kadhaa kwa dharura. Namba 2 ni BYD Yangwang U9. Hili ni toleo la kisasa zaidi la sports car. Lina mfumo wa individual wheel control na linaweza kuruka juu kidogo na kurudi chini bila kugonga ardhi kwa nguvu. Namba 3, Xpeng G9 pamoja na G6. Magari haya yameundwa na Xpeng, yani kampuni maarufu ya AI. Pia magari haya yana uwezo wa turning angle kubwa sana karibu ya crab walk. Yanaonyesha teknolojia ya four wheel steering kwenye prototypes. Namba 4 nayo ni IM Motors LS7. Kampuni hii ni ubia kati ya SAIC Motor na Alibaba. Gari hili la kifahari lina four wheel steering system likiwa na uwezo wa rear wheel steering hadi digrii 10. Linaweza kugeuka mtaa finyu bila shida yoyote. Namba 5, Dongfeng M Hero 917. Hili ni gari la kijeshi na kifahari kwa wakati mmoja, pia lenye uwezo wa crab mode likiwa na mota kwa kila gurudumu. Hili gari huwa wanaliita mashine ya vita ya kisasa. Je, unafahamu jinsi teknolojia hii inavyofanya kazi kwa haya magari? Njoo tuangalie sasa. Sasa tujiulize, magurudumu yote manne yanazungukaje kwa uhuru na gari linawezaje kusogea pembeni au kuzunguka mahali pale pale? Moja, kuna mfumo wa four wheel steering. Huu mfumo huruhusu magurudumu yote manne kugeuka na si yale ya mbele tu kama magari ya kawaida. Wakati wa mwendo wa kasi, magurudumu ya nyuma hugeuka kuelekea upande ule ule na ya mbele kwa uthabiti. Wakati wa mwendo wa polepole kama parking, ya nyuma hugeuka kinyume cha mbele kuruhusu kugeuka mviringo mdogo sana. Mbili, independent wheel drive. Kila gurudumu lina mota yake ya umeme. Hii inaruhusu kila gurudumu kuzunguka kwa kasi yake, mwelekeo wake na nguvu yake. Hii ndiyo siri ya turn, yani gurudumu la kushoto linazunguka nyuma, la kulia linazunguka mbele na gari linazunguka mahali pale pale. Namba 3, steer by wire. Hapa penyewe hakuna tena uhusiano wa moja kwa moja kati ya usukani na magurudumu. Badala yake, mfumo wa kielektroniki hutoa maagizo kwa motors za kila gurudumu. Hii inatoa nafasi kwa programu maalum za AI kuamua namna bora ya kuendesha magurudumu. Nne, sensor fusion. Hapa gari lina kamera, lidar, radar na sensa zingine zinazochanganua mazingira. Programu ya gari huamua jinsi ya kugeuza kila gurudumu kwa usalama zaidi. Teknolojia hii inahusiana sana na autonomous driving. Gari linaweza kujipanga lenyewe. Hebu tuangalie faida za mfumo wa Crab Mode. Haya magari si ya kifahari tu, pia yana faida nyingi sana: kupaki kwenye nafasi finyu kwa urahisi, kugeuka mtaa wa kona kali bila shida, kuepuka vizuizi barabarani kama mtu au jiwe, Na usalama zaidi kwenye maeneo yenye utelezi kwa sababu ya udhibiti wa kila gurudumu. Ni vipengele gani vya kipekee vilivyotumika hapa? Vipengele vyenyewe ni hivi: Moja, torque vectoring. Huu ni mfumo unaogawa nguvu tofauti kwa kila gurudumu. Hii huongeza utulivu wakati gari linapinda au linafanya tank turn. Mbili, Smart Suspension System. Magari kama Yangwang U9 yana suspension za kisasa sana ambazo hujirekebisha kwa hali ya barabara. Namba tatu, High Voltage Battery Systems. Hizi ni betri zenye nguvu kubwa sana zinazowezesha mota nyingi kufanya kazi kwa wakati mmoja. China sasa imekuwa kituo kikuu cha utafiti na maendeleo ya magari ya umeme, utengenezaji wa mota za kisasa za umeme na pia teknolojia za akili bandia kwa magari. Zaidi ya magari milioni 5 ya umeme yalizalishwa na kuuzwa kwa kampuni za Kichina mwaka wa 2024 pekee. Magari ya Crab Mode si ya kufikirika tena, ni halisia, yanapatikana sasa. Teknolojia hizi zinaelekea kwenye magari ya kijeshi ya AI, magari ya ambulance yenye uwezo wa kufika kila kona na magari ya miji mikuu yenye msongamano mkubwa. Kwa hiyo msikilizaji, ukiambiwa leo kuwa kuna magari yanaweza kusogea upande, kugeuka bila kusogea mbele au hata kuelea juu ya maji kwa sekunde kadhaa, usishangae. Haya ni mafanikio ya uhandisi wa hali ya juu kutoka China, na bila shaka miaka michache ijayo magari haya yatafika kwenye miji yetu barani Afrika, Ulaya na duniani kote. Yeah. Kumbuka kusubscribe kwenye channel hii, kushiriki video hii kwa wenzako na utuandikie kwenye comment maoni yako kuhusu teknolojia hii ya ajabu. Okay, mpaka wakati mwingine, asante sana kwa kutusikiliza.